Mwanamke ni kiumbe ambaye huwa anaonekana ni dhaifu sana mbele ya jamii, lakini hilo si kweli kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kinachomponza mwanamke ni zile huruma zake tu, lakini ni kiumbe ambaye ni strong na anakuwa na maamuzi ambayo husimama kwenye msimamo wa maamuzi yake. Inachukua muda kuwa na maamuzi kwa kile ambacho anataka kukiamua, lakini pindi akiamua huwa harudi nyuma, kwa sababu anaamini kwamba maamuzi yake ni sahihi. Na mara nyingi sana huwa anakaa na fundo katika moyo wake, anaweza kulistahimilia vile vile, ingawa ndani ya moyo wake ana maumivu ya hali ya juu mwanamke. Mara nyingi sana unaweza ukamwona mwanamke ana furaha katika uso wake, katika matendo yake, lakini ndani ya moyo wake anatirizika damu kwa maumivu alionayo. Ule ni ujasiri ambao mwanamke anao. Hata ukionana naye mara kadhaa unaweza usilibaini hilo la kuumia ndani ya nafsi yake. Anaendelea kuonyesha furaha katika maisha alionayo. Anathibitisha kwamba alipo ni sehemu ya amani kabisa, hana mazonge ya aina yoyote ile. Ingawa sivyo ilivyo, ni ujasiri alionao kuweza kukabiliana na mitihani na misukosuko ya kila aina katika dunia. Kwa hivyo ni jukumu letu tuwaheshimu wanawake, tuwape hadhi yao wanaotakiwa kupewa, kwa sababu ni mengi sana wameyavumilia na wanaendelea kuyavumilia katika maisha tulionayo. Lakini vile vile hawachoki kutuhurumia, hawachoki kuwa na huruma katika nafsi zao. Unafika wakati anasahau yaliyopita. Lakini sifa hizi si kwa wanawake wote. Kuna ambao ni pasua kichwa balaa, huwa wanatumia kivuli cha kuwa ni mwanamke ili apate huruma kwa watu, lakini yeye daima hana huruma kwa mtu yoyote yule. Ukimpa nafasi kidogo tu, maumivu atakayokupa ni kheri ukutane na mnyama mkali porini kuliko ukutane mbele yako na mwanamke wa aina hiyo. Wengi ni wazuri na wenye huruma, wachache sana ni wabaya katika nafsi zao na hawana huruma. Wana roho mbaya sana, mpaka ibilisi anakaa pembeni kwa ajili ya kuiga roho mbaya walizonazo wao. Tambua kwamba zama tulizonazo ni za nipe nikupe. Kuwa na huruma kwa watu, huenda na wewe ukahurumiwa vile vile.